Hii video itakasirisha wenye itakasirisha, lakini na muniite mudaku, lakini acheni niongee. I've seen a circulating video of Rosie the Nanny akiwa Lebanon. Kwa nyinyi watu mnadhani Rosie amerudi kufanya kazi, but for me I know Rosie hajarudi kufanya kazi. Okay? The same way pia mimi sioni kama naweza acha watoto wangu tena. That is Rosie. Rosie hawezi acha watoto wake tena. Like hata hawezi taka kutengana na watoto wake. So my main question is, Rosie atakubali kutumiwa na Waarabu hadi lini? Some of you are not understanding it. Hawa Waarabu, it's been long tangu wa trend. And few months ago walifilm, walifanya video na another nanny pale airport akienda. And that video did not go viral as expected. Sawa, haikuenda viral. And these people wamekuwa kwa mitandao, they are not like getting the usual views zenye wamezoea. Na hawa watu wa Lebanon wakaona the only way ya kupata views ni tulipie Rosie ticket, hakuja atutembelee, tufanye video na yeye na tupost. As we are speaking now guys, washaachilia video pale kwa YouTube inaelekea 300K views within 24 hours. Washaiachilia already, iko pale ya Rosie mwenyewe hata hajapost hata video hata moja, hajapost hata video moja. Shule zimefungwa Kenya sasa, watoto wako holiday, not unless wenye wanaenda trip, juu mimi wangu mmoja alienda trip jana, kuna mwingine anaenda Saturday, not unless wenye wanaenda trip, but shule zimefungwa, watoto wako holiday. If this Lebanon family really cared about Rosie, kwa nini hawakumwambia aende Lebanon na watoto wake watembee for vacation and all that? Lebanon is a good country when you are going there like vacation, kutembea and all that. Mbona hawakuambia Rosie aende like for vacation with her kids? Mbona wamwambia aende peke yake, alafu wako recording everywhere recording? Nimeona tena wanasema wataingia live pale YouTube and all that. Rosie atakubali kutumika na hawa watu hadi lini? Na najua atanikasirikia akiona hii, juu kawaida ya huyu Rosie wetu huyu huwa anakasirika every time. Niliambia Rosie mara mingi, focus on YouTube. YouTube will pay you well. Atakangi. Do you know one video yenye Rosie anafanya na hawa watu kama yenye nimewambia sasa inaelekea 300K views. Hizo ni kama hiyo hata hiyo video peke yake imetoa ticket walimlipia, imedouble hiyo ticket. Niliambia Rosie vizuri, be a YouTuber. Unaona kama sasa alikuwa analipiwa ticket aende Lebanon. Mbona haungekuwa mbongo lala? Acheni. Wakati mtu anakutumia pia we tumia huyo mtu Rosie. Wakati ulikuwa unaenda Lebanon, ungetufanyia video vlog showing us you are traveling. Oh, I have a surprise for you guys. Ungetuonyesha vlog ukitoka Kenya ukienda Lebanon. Mimi sitakuwataka ati venye watu wanakuambia ati huku Kenya hakuna kazi sijui. I know you did not go there to work. And I know uko na kazi. But ungefanya video vlog ya kuonyesha watu ukitoka Kenya ukienda Lebanon. That video inge earn more money than yenye wanaenda kufanya na wewe. Because people wangetaka kukuja kuconfirm from you first as the source. But sisi wa Afrika ndio wengine tunakaanga mbongolala, tutumiwe na wazungu, tutumiwe na Waarabu, anybody with white skin, tunakubali watutumie venye wanataka. These people wamekaa hivyo wakaona content haiendi viral as we always want. You know what? Wakakaa chini wakafanya ukarabati na ule bwanake, you know what? Hmm? Tutalipia Rosie ticket akuja atutembelee. Na unapikiwa zukini, eh? Wanatuonesha hadi chakula wanakupikia. On the other hand, we Rosie mwenyewe umekaa tu hivi ndee. Nini ilikuzuia kurecord? If you are not allowed to record those people, why are you allowing them to record you? What are you benefiting from it? Kupanda ndege kwenda Lebanon na kurudishwa Kenya, how is that going to benefit you? Hmm? How? Hmm? Waarabu, these people wako na mimi kwanza nikiimagine it's like been a year and mimi nilitoka Saudi it's mwaka na nusu huko. Lakini mwajiri wangu ana insistingi nirudi. These people hawatoshekangi. Every time mfanyikazi anaenda ati kuja unishikilie tu sijui miezi 3 4 nitafute mfanyikazi mzuri. Hawatoshekangi hawa watu. But the fact that huyu msichana wetu amekaa hivi bongolala wanamtumia every time, it's so painful. Mi nitakwambia ukweli Rosie, unichukie tu. I know you unanichukianga juu ya kusema hizi vitu, but nitakwambia unichukie tu kabisa.
Mimi as Susan, I was expecting Rosie kukuja kwa channel yako nione hii story umeposti kwako. I was not expecting to go and see hii story uko Lebanon kwa Wafilisti. I was not expecting to go and view their videos. No. Mi kama Mkenya I was expecting, ah, our girl amerudi, I know she's sharp girl. Hmm? I was expecting umepost kwa YouTube yako, Rosie. Sasa tungekuwa tunakupeleka 1 million views as Kenyans, as Kandamas who love you. But baada wewe utufanyie vlog, sijui ukituonyesha you are traveling, oh, surprise for us. Hata kwenda kumeet hawa watoto airport ingekuwa like a surprise. And let me tell you, you don't need anybody to film you. You can do yourself. Kama selfie. I've told you many times. Unaweza fanya kama selfie. You know? Guys, come with me. I'm taking ile vlog yenye watu waonyesha ufanya like showing you with this this. Ungetufanyia hizo, Rosie. Utufikishe Lebanon, utuonyeshe surprise ukimiss ukimeet those beautiful kids. But unaenda tu unakubali kutumika na those people. Hmm? Wenye washafundisha watoto kulialia throughout for their own benefits. Hmm? Wale mabosi wa Rosie wa Lebanon wamezoesha watoto wao kulialia kila wakati because ni content. Mtoto anaona analia, mtoto analia. Yani those kids wamefanywa wakuwe emotional. To me that looks like an abuse. And to them those kids should cry every time. Mnafanya video. Wanaona Rosie, instead of wafurahie, they be happy, wanalia. Script, yani mna script to the kids what they should do. Kwa ile video hata baada ya Rosie hata posti yake akiongea, amekubali hao Wafilisti wakaposti wakiwa wakiweka AI. Rosie, we ni AI. Sijui nani atachanua msichana wetu. Mimi muniite mbaya, muniite mdaku, but Rosie bwana unakuanga umelalia akili sana. Rosie unakuanga umelalia akili sana. The moment hawa watu wanaedit hii video yao na AI, ungekuwa ushatufanyia zako kama tatu. Nilikwambianga YouTube haihitaji ati ukue that clean, ati yo video ikuwe safi. Bwana, chukua hivi video kama selfie hivi. Hivi umeshika simu hivi like mimi nimekaa kwa ring light hivi. Record tu ka video tupostie. You will learn from it. But wewe sijui the conditions unafuatanga ukifika ni kwa hawa watu. I don't know. But yo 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 guys. Rosie anatumikanga vibaya sana. Mimi like sai Mwarabu wangu aniambia ati kuja kuja nikulipie tiketi ukuje sijui tufanye hivi. You know they will record. Eh? Rosie unahitaji marafiki wapya. You need new friends. You need new friends. Wa kukuchanuanga. Mimi ungeniambia unaenda Lebanon ningekwambia you know what, msichana yetu, you know what, our Kenyan girl. Record kuanzia airport JKIA. Guys, come with me, I'm going somewhere. I want to surprise you. Tunge come with you kwa hiyo video hadi iishe. Hata ukitufanyia video ya 1 hour tunge watch. Hiyo video ingekupatia hata kama 100,000 zako. Lakini unakubali unaenda tu de umenyamaza pu kama maji ya mtungi. Alafu ukifika huko watu wanakurecord, wanapost wakitumianga AI. Wewe una sauti, wewe ndo mtu akuwekee sauti ya AI. Rosie unatuletingi down. Rosie unakubalingi kutumika. I don't know how to say it, but Rosie unakubalingi kutumika vibaya sana. Unakubaliki kutumika vibaya sana. Na nime acha waendelee kupost Wafilisti, tutawatch kwa page zao, 'cause what shall we do? What?